Yeah. Sasa, nimekaa hivi nikakumbuka. Kuna time fulani hapo, kitambo kidogo, nilikuanga high school, nilikuwa form 1, na kulikuanga na hesabu fulani, tulifanyanga kwa mtihani. Sijui ilikuwanga ni midterm, end term, siwezi kumbuka poa. But tulikuwa na chopi wetu. Kwa klasi yetu kulikuwa na chopa mwingine wa mau, huyu jamaa alikuwanga anaelewa mau mbaya sana. So, hesabu fulani mode alikuwa ametuwekea. Ikahappen, karibu kila mtu ameanguka hiyo class. But, huyu jamaa alikuwanga chopa wa mau, alipata answer. Sasa ilikuwa ina amaze mode kwa sababu ya njia yenye amepata answer. Si kwa sababu amepata answer, ni ile njia yenye amepata hiyo answer nayo. Kwa sababu hajacook, alianzia mwanzo, inaeleweka vile amefanya, mpaka mwisho. But mode akamwambia asiwahi tumia hiyo method tena. Ikakuwa swali ni kwa nini na imempatia the right answer. Akasema, hii method umetumia kufanya kupata hii answer imework this time. Lakini si the correct method ya kufanya hesabu kama hii. The next time utapatana na the same same hesabu, na hesabu yenyewe ikuwe na conditions tofauti kidogo tu, kuna vitu kidogo atabadilisha kwa ile swali yake. Akibadilisha hizo vitu utumie the same same method, my friend, hautapata hiyo answer na utakuwa wrong. So kwa sababu huyu jamaa alikuanga right this time, alifanya hiyo time, alifanya hiyo hesabu. Mode akatuambia tusidanganyike tukafanya the same method kwa hesabu kama hizo swali zile za mathematics zile. Akasema tusitumiange hiyo method kwa sababu hii ilikuwanga ni kama ni alibahatika. Alibahatika tu ika happen the same method inaweza calculate the same question, inaweza calculatiwa, inaweza tumika calculate hiyo hesabu na ukapata answer. But ukichange kitu moja ama mbili kwa ile question, ile method inakataa, haiwezi kubali. Na tulijaribu, mimi niliona ni kama mode pia hataki tupate shortcut, nilikuwa dhani labda ni shortcut, anataka kutunyima shortcut. Nikachukua kitabu yangu, mimi sasa kama mimi sasa, peke yangu. Nikaenda kwa hesabu ile hiyo subtopic, nikapata exercise, two questions hapo, nikajaribu kufanya kutumia sasa ile formula ya kijana wetu, ya chopa wetu. Nika notice ni ukweli. Hakuna hata moja unapata answer. Unapata answers ndio, but answers zote si the correct answer. So ni kama ule kijana wetu alipata jackpot. Ni kaa aliangukia. Kwa sababu alitumia the wrong method, which is the wrong formula, na akakuja kupata the right answer. Na inakuwa ngumu mode kumwekea wrong kwa sababu utamwekeaje wrong na amepata the right answer na hajacook. Unaona? Wewe ukitumia tuko na belt hapa, si ndio? Ndio tufike mwanzo wa hii belt. Wanasemanga si lazima uanzie this, si lazima uende direction moja. Moja anaweza amua kuenda left, mwingine akuje right, na kila mtu atafika mwisho. Unaona? Pali alianzia, tuseme kwa belt, tuseme kitu yenye iko round. So unaweza sema formula zote ziko, mwenye aliamua kwenda right, mwenye aliamua kwenda right, left, wote wako tu sawa kwa sababu mwisho wa siku waliweza kuround hiyo circle. But kitu funny, si always ile method ulitumia na ukaangukia na ukatumia kuwa successful kwa kitu fulani, haimaanishangi hiyo method, kupata answer haimaanishi hiyo method itawork always. Inaweza kuwa tu uliangukia. So it is not always that The wrong method itakupatia the wrong answer. Sometimes the wrong method inakupatianga the right answers. So kuwa careful usidanganyike ukaanza kutumia sasa the wrong method kucalculate hesabu zako kama vile mi nilijaribu. Utaambulia patupu. Kuna sababu kuna kuanga na the right method. Ukiangukia umeangukia sawa, lakini we jua poa poa. We jua si kila siku Sunday. Na baadaye.